Leo kwa haraka haraka nitajibu swali la kwa nini watu wamezoea kuona, kuna watu wanajiuliza kwamba kuna wamezoea iPhone labda kwa mfano simu, kuna iPhone 1 wanaamini 1 mpaka 16, 17, si ndio?
Ndio. Ndio.
Alafu hata kwenye Windows pia tuna Windows sijui 2000 mpaka Windows 11.
Ndio.
Kwa nini kuna baadhi ya namba hapo kati zimerukwa au hizo namba zipo ama hazipo? Sasa nikianza kwa iPhone, iPhone ilianza 2007 na ilianza iPhone ya kwanza, iPhone ya kawaida, alafu ikaja iPhone 3G.
Ndio. Yeah.
Baada ya hapo ikaenda kwa matoleo 4, 5, 6, 7, ikafika mpaka iPhone iliyorukwa pekee ni iPhone 9. Hakuna iPhone 9 kwa sababu ilikuwa ni mwaka 2017, walikuwa wanaadhimisha miaka 10 ya toka kuzinduliwa kwa iPhone.
iPhone 9. Ah. Afu kweli hamna.
Kwa ndo maana iPhone ya 10 ikaitwa iPhone ile X. X ndo iPhone ya 10. X ni Kirumi, kwa hiyo ndo iPhone X na kuendelea mpaka sasa hivi.
Yeah.
Hiyo series imekaa hivyo.
Sawa sawa.
Na hapo humo ndani kuna matoleo mengine, kuna zile SE, Special Edition, sijui Pro, Pro Max, Plus na vitu kama hivyo.
Ndio.
Na kwenye Windows pia, Windows ilianza toka 1980, ilikuwa na matoleo tofauti tofauti.
1980.
80 huko.
Ndio.
Kwa hiyo matoleo tofauti tofauti. Kulikuwa kuna 1.0, 2.0, japo sio very common. Ile ilikuja ikawa stable kidogo ilikuwa ni Windows 95, alafu Windows tena 1998.
Okay.
Unaona, baada ya hapo tukaenda tena kwa suasua ikaja 2000, Windows 2000, baada hapo ikaja XP ambayo ndio Windows ambayo watu wengi wamezoea, imesimama sana. Windows XP, baada ya Windows XP ikaja Vista, Vista tukaruka tena. Tukazunguka zunguka na version tofauti, tukaruka mpaka ikaja ikaanzia tena kwenye 7. Sasa Windows 7 ndio Windows ambayo iko stable. Hamna sijui Windows 3, sijui 5 hazipo.
Okay. Hazipo.
Na kiufupi hivyo vinafanya, hizo ni brand names tu, ni mkakati wa kampuni. Inaamua kuzipa vitu vyake kwa majina kwa namna hiyo.
Okay.
Zenyewe kampuni zikiwa zina symbolize kitu fulani. Kwamba kwa mfano umeona kwenye iPhone nimesema walikuwa na symbolize miaka 10 ya simu, na kwenye Windows walitoka 7 wakaenda 8, baada ya 8 waliruka 9 wakaenda 10, 11, waliruka 9.
Yeah.
Wao hawajatoa tamko rasmi, lakini baadhi ya tech companies kubwa zinadai ni kwa sababu kungekuwa kuna compatibility issues.
Yeah.
Nikisema compatibility issues kwamba kungekuwa kuna changamoto kwenye software kuweza kuoana na mfumo. Ukiita Windows 9 ingeweza kuchanganya kwa sababu kuna Windows za zamani zilikuwa zinaitwa Windows 98, Windows 95. Kwa hiyo ile 9 ingekuwa kidogo kuna changamoto, ndio maana wakatoka 9 wakaruka 10.
Lazima ingechanganya, Sahihi.
Lakini pia kulikuwa ni kuziba pia baadhi ya mapungufu ambayo Windows 8 ilionyesha kwa kiasi kikubwa.
Okay.
Kwa hiyo ili kuonyesha kwamba tumekuja kwa muonekano mwingine, kwa mtazamo mwingine, Microsoft wakaamua kuja wakaruka straight kutoka 9 mpaka hapo ni kutoka 8 mpaka 10.
Kutoka 8 mpaka 10. Okay.
Mpaka sasa hivi 11. Kwa hiyo hakuna mfumo specific kwamba zinaenda kwa series au nini, ni kampuni inavyoamua yenyewe ku strategize namna gani iuze products zake.
Yeah.